Mujibu wa mkataba, kampuni ya DP World ambayo sasa kwetu hapa Tanzania inakuwa DP World Dar es Salaam inapaswa kuwekeza dola za Kimarekani milioni 250, ni kama shilingi bilioni 675. Sasa katika kipindi ambayo inatakiwa iwekeze katika kipindi cha miaka 5. Sasa katika kipindi cha miezi 5 tu, miezi 5, tayari kampuni hii imeshawekeza kiasi cha shilingi bilioni 214.425, na hii ni sawa na asilimia 31 ya uwekezaji ambao tuliutarajia kwa miaka 5. Tutasimamia mkataba huu kuhakikisha maslahi ya Watanzania yanalindwa. Ukarabati wa mitambo iliyokuwa ya TPA pia umefanyika na usanifu na usimikaji wa mifumo ya tehama ya kisasa ya uendeshaji wa bandari imefanyika, kwa sababu haya ndio maeneo muhimu ambayo tulikuwa tuna matatizo makubwa kwenye bandari yetu, na tayari yameshafanyika na kazi zimeanza. Wastani wa muda wa meli kusubiri, wakati ule tunaleta hili jambo, meli zetu zilikuwa zinasubiri kwa wastani wa siku 46. Ziko meli zilikuwa zinasubiri mpaka siku 70. Lakini sasa hivi tumeweza kupunguza wastani wa meli kusubiri mpaka wastani wa siku 7.